Taarifa za upotoshaji, taarifa za uongo ambazo zimeendelea kuzua taharuki.
Hii taarifa ina public interest. Jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri sana pamoja na changamoto zilizopo, lakini lazima tu appreciate kwamba kuna kazi kubwa na nzuri inayofanywa na jeshi letu la polisi.
Ndio.
Mara nyingi wakikamatwa baadhi ya watuhumiwa wamekuwa wakiwekwa wazi, kwa maana ya kuwekwa kwenye public. Kuna taarifa ambayo imetoka kwamba watuhumiwa tayari wameshakamatwa. Kwa sababu hili jambo limekuwa na public interest na watu wamekuwa na wasiwasi sana. Mimi maoni yangu na ombi langu, ikiwapendeza kwa mujibu wa taratibu zao na maadili ya kwao na utaalamu wa kwao, hawa watu waonyeshwe kweli wameshikiliwa na jeshi letu la polisi, kama taratibu za kwao zinaruhusu, maadili yanaruhusu ya kazi, kwa sababu wako watu wakifanya matukio mtaani, unamsikia kamanda amesema bana, watuhumiwa tayari tumekwisha wakamata. Na nimesema hivi kwa sababu ili jambo linakwenda, lakini lina ukakasi kakasi kidogo. Kwanza kupatikana kwa hao watu na vitu vingine. Labda hivyo vitu ni vya kitaalamu vya jeshi letu la polisi. Lakini kama wao kwa taratibu zao na utaalamu wao wakiwaonyesha hawa watu watuhumiwa kama tayari wamekwisha wakamata, kuna namna fulani italeta imani kubwa sana kwa wananchi. Hicho cha kwanza. Cha pili, hili ni ombi langu na maoni yangu. Katika tuhuma hizi za kitendo hicho cha ulawiti, ubakaji ambacho kimetokea, kinatajwa kuhusisha pia afande ambaye kwenye mitandao ya kijamii wapo wanaosema anatoka jeshi la wananchi, lakini wapo wanaosema anatoka jeshi la polisi. Kwa kuna mkanganyiko hivi wa taarifa ambazo haziko very clear. Jeshi letu la polisi linafanya kazi nzuri sana kama ambavyo nimetangulia kusema, kuendelea kuwini imani ya wanajamii kama taratibu zinaruhusu, hazitoingilia uchunguzi, hazitoharibu upelelezi.
Ndio.
Kama inaruhusu, ni vizuri pia kujua taarifa kama huyu anayetajwa kuwa afande kweli alihusika na kweli amekamatwa. Na kama akikamatwa, kwa sababu tuna usemi Baba Levo utanisaidia, ni maarufu sana hapa nchini kwamba hakuna aliye juu ya sheria.
Juu ya sheria.
Kama ni kweli, kwa sababu inazungumzwa mtaani na kwenye mitandao kwamba hao vijana waliohusika na tukio walikuwa wameagizwa au wametumwa na afande. Kama ni kweli afande amehusika, na kama ni kweli pia kwamba hakuna yoyote aliye juu ya sheria, ni vizuri na huyu mtu kumuonyesha kama yupo, ili jamii ione sasa jeshi la polisi na sisi wananchi kwa kweli tunakwenda sawa sawa. Hayo mimi ndio maoni yangu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.